Mtu makini uko na Saidi Waziri Haja.
Da, huyo anaonekana anajua kindakindaki yani, unajua ile kindakindaki huyo.
Familia afu hajaandika jina sasa ubaya. Yeah, sema jina lake hajaweka.
Noma sana. Na by the way nilikuwa natumia jina hilo mkoani, kwa hiyo sishangae Saidi Waziri Haja.
Ah, Saidi Waziri Haja.
Hata mwanangu Shona Alifa ndo jina lake anaitaga Saidi Waziri.
Yeah. Saidi Waziri.
Ah, kwa hiyo kuna namna tu watu nafikiri sijui wamelipenda nini. I don't know, labda huo waziri sijui.
Yeah. Yeah, ungebaki humo mwanangu. Majina si yanaumbaga wanasema. You never know.
Kaka siwezi kutoboa kwenye waziri.
Ujioni huko?
Ah, sijioni.
Space ndogo sana.
Ah, yani uongo. Juzi bwana nilikuwa napiga story na mtu mmoja tulikuwa tunabishana hapa.
Yeah.
Nikamwambia bwana mimi ndoto yangu ni kuwa mtangazaji ambaye napata mafanikio makubwa kwenye hilo eneo.
Yeah. Definitely.
Akanambia sasa what if umeitwa pale Ikulu na nini? Mimi kwa hiki ninachofanya Ikulu nikafanya nini yani?
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo tukawa tunabishana sana ile ndo kama hiyo waziri, kwenye waziri sijioni.
Mi sijajilimit mwanangu. Mi najiona kote.
Japokuwa majina yanaumba as you said, sio?
Yeah.
Yanaumba kama zaidi yao.
Bye. Yeah, Zaid amekuwa zaidi yao, si ndio? Yaani tujikadirie mema, unajua sometimes, si ndio? Sio lidudu liwaya.
Sure.
Sorry bro.
Akikusikia.
Kitaumana.
Unaamini kwenye hilo zaidi yao?
Yeah.
Nafikiri binadamu tumeumbwa kwa imani, kwa maana ya hata ukiangalia mafunzo ya dini mengi yanakuambia ukiamini hiki kinatokea.
Yeah.
Wakati mwingine hata madawa tunaotumia hospitali sio kwa sababu tunaamini tu moja kwa moja au tunakubaliana na madaktari, ni kwa sababu tu tumeweka ile imani 100%.
Hakika.
Kwa Swahili kimila, spiritual ndo kila kitu. Kwa majina pia yanaumba kweli kweli.
Yeah.
Ukimuita mtoto sikujua, unaweza ukawa ukujua kweli.
Kubwa.
Cha usiku ubaya, unajua zile. Kwa majina mimi naamini pia yanaumba.
Yeah.
Kama hiyo dudubaya nini?
Yani lazima yaumbe, iko kinamna fulani.
Hakika unajikadiria mwenyewe.
Unajikadiria mwenyewe.
Hakika.
So kwa jina lako ila zaidi yao.
Yeah.
Unajiona kwenye hiyo next level zaidi ya wengi ambao wanafanya hii rap game.
100%. Mimi najiona hivyo, na japo halikuanza kwenye kurap, ilianza kwenye kimo changu kilikuwa zaidi ya watu wengi.
Yeah.
Oh.
Lakini baadaye nilipoanza kufanya rap, nikasema kwa nini nitumie majina ya kutunga tunga ikiwa mimi nilishaonekana zaidi miaka hiyo, lakini kwenye urefu.
Yeah.
Umeniona? Kwa mimi nikajitengenezea mazingira ya niwe zaidi kwenye rap, na nikajitrain sana, nikawa na skills tofauti tofauti na vitu kama hizo, mpaka sasa hivi hapa nipo mimi najiona zaidi, yani yeah man.
Oh. Zaidi yao. Yeah.
For sure man, mi kwa namna ambavyo una utofauti kiukweli na appreciate na nadhani nalipitisha hilo jina pamoja na matendo ni zaidi yao.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya rapper ambaye unakuja na namna tofauti sana.
Yeah. Ndio.
Yaani hauzoeleki.
Hakika.
Yeah.
Yani
Hakuna mtu ambaye atamtabiria zaidi yao kesho anakuja na aina hii ya ngoma.
idea, tajiri sana idea, yani unajua yani ukweli uweke wazi.
Kabisa kabisa. Na hata hiyo wakati napigwa hapo kuna
Yeah.
Yeah.
sisi yetu moja kawa sema hebu niongezee sauti.
No, yeah.
Ah, ndio huyo alikuwa ameimba yuko huko ndani, nikamwambia
Yeah, imemgusa.
Yeah.
So ni namna ya tofauti sana ambavyo vitu ambavyo unafanya.
Yeah.
Ni inakuwaje hiyo uthubutu ama ni kitu gani ambacho wewe unacho wengine hawana, hatuwaoni, hatuvioni kwa watu wengine?
Mi binafsi huwa napenda kuwa na ile wanaitwa wazungu wanasema wow factor. Yani unaposikia kitu au unapoona kitu unataka kujiuliza huyu amewaza nini, huyu amefanya hiyo imepungua sana kwenye muziki muda mrefu sana.
Yeah.
Sasa wakati mimi naanza kufanya muziki nilikuwa na tabia ya kujudge, kuna muda mpaka naweza nikaonekana hater. Yani kwamba huyu katoa ngoma hii inaitwa labda sijui nakupenda, hii inaofuata sitokuacha, hii inaofuata tena wewe ndo wa milele, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Yani alafu maneno tu yanabadilika kidogo,
Ni muda muda yani.
Common majina common kabisa.
umenielewa?
Yeah.
Kama marapa basi atasema mimi mkali, wengine mimi hawaniwezi, wengine mimi, unajua zipo, sio kwa ubaya.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa mimi kama shabiki mara nyingine ilikuwa kila nikisikia sasa mbona hamna kitu.
Yeah.
Lakini pia game yetu imekuwa ina changamoto sana hasa kwenye muziki wa rap. Kwa hiyo ilinisababisha mimi niingie chimbo zaidi, niseme mimi bwana nataka niwe hata nisipokuwa na package nyuma, sitokuwa na story, sina makablasha mengi yale ya kufanya wewe uende kimuziki.
Yeah.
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 Mimi natakiwa nipeleke muziki. Kwa hiyo natakiwa nipeleke muziki wa tofauti.
Hakika.
Yaani sokoni kumejaa nyanya, mimi napeleka zangu kitunguu bwana,
Hakika. Yeah.
Oh yeah.
mimi nyanya sina uwezo, nyinyi nyanya mmepeleka wote mmezipackage huko. Mimi acha nipeleke kitunguu ambacho nitakuwa peke yangu, hata kama watanunua chache, lakini mwisho wa siku nitauza kuliko nipeleke na mimi nyanya ambaye sijaipackage kama wenzangu.
Nitauza. Yeah. Hakika bwana nzuri sana ya.
Noma sana, noma sana.
Yeah.
Lakini pia bwana Zaidi, unajua wa miaka kadhaa iliyopita Unajua bwana mzee wangu huwa anasemaga hakunaga mtu mwembamba.
Yeah man.
Mwanetu alikuwa anajiita kimbaumbao kabisa. Wala jina hilo sasa hivi alimfiti hata kidogo yani. Kimbaumbao alikufiti tena mzee.
Alinifiti. Bwana, kuna muda vitu vinazoeleka tu, unakuwa unaishi na vitu, mazingira na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Bwana, kweli mimi nilikuwa mtu mwembamba kiasi ambacho nikatunga hadi wimbo, niko proud sana na mwili wangu, navaa vivesti nini.
Yes.
Lakini sasa sijui imekuwaje hapa.
Yeah. Bwana bwana bwana. Si mchezo.
Maisha hubadilika kaka.
Maisha mambo yanabadilika kakaangu bwana. Hata Saidi Haji wa miaka 5
Mabadiliko.
Kaka yangu sio huyu kabisa.
iliyopita si mchezo. Wakati ana ndevu mzee parachichi hapa. Lakini pia Zaid, katika hicho kitu ambacho umezungumzia kwamba wewe si mtu ambaye unafuata huyo upepo, yani wewe unaangalia soko lako ambavyo watu wanaenda hivi, wewe unaenda upande mwingine.
Yeah. Yeah. Mimi naenda upande mwingine.
Una mkojo wako mmoja unaitwa Sitaki ya Mapiano, lakini mule ndani pia umepita kwenye beat ya piano.
Yeah, nilifanya kwenye mapiano. Yeah.
Ndio tofauti sasa huo tunaozungumza.
Ikanifikirisha sana. Ilikuwa vipi?
Bwana, kwanza mimi ni miongoni mwa, unajua sisi hatunaga yale zile spotlight nyingi kwamba kafanya nini, nani kafanya, unajua.
Yeah. Yes. Yeah.
Lakini nakumbuka mimi ni miongoni, kama sio wa kwanza basi ni miongoni mwa watu wa mapema sana ku rap kwenye mapiano chini ya Daxo Charlie.
No. Yeah.
Na kwa nini sitaki ya mapiano?
Yeah.
Kwa kipindi ninachoandika muziki huo miaka 4 5 nyuma huko, kwa sababu hata nilotoa juzi ina miaka hiyo hiyo.
Yeah. Yeah.
Bwana.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nilisikia mapiano kila mtu anazungumzia bata, anazungumzia pombe.
Yeah.
Sasa akasema kwani mapiano haiwezi watu wakaimba kitu kingine? Unajua wakamsifu labda Mungu, wakaimba chochote kile, lakini wakaeka uimbaji mwingine.
Yes. Ndio. Yeah. Yeah.
Kipindi kile nakumbuka ilikuwa yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nikasema bwana mimi sasa hivi sitaki tena. Kila mtu anaimba mfumo huu, anaimbia bata. Kwa hiyo nikasema mimi kwa sababu sitaki kuonekana hater au nionekane basi upendi muziki, nataka ni wa-address tu watu kwamba bwana huu muziki mimi siutaki kwa sababu hizo nilizozisema, lakini sio muziki mbaya.
Yeah. Yes.
Oh yeah.
Yeah. Ndio maana nika
Okay.
By the way.
address. Yeah.
Lakini pia Bwana Zaid, unaamini mtu ambaye anafuatilia sana mitazamo yako, sababu mara nyingi pia sio tu muziki, hata mitazamo yako pia inakuwa ni ya kitofauti.
Yeah. Yeah.
Ulishakuwekaga mtazamo mmoja kwenye akaunti yako ya X, ulisema ya kwamba hivi imekuwaje sasa hivi kwamba muziki ndio kitu ambacho kinashauriwa na watu wengi, presenters, mashabiki, kila mtu anajaribu kushauri, lakini taaluma zingine zinaheshimiwa. Huwezi kukuta dokta anashauriwa kwamba huu operation umeifanya. Ikanifikirisha kidogo hii.
Sasa tuliguswa wachambuzi hapa.
Unajua kiukweli kabisa mimi pia ukiacha muziki pia na kaji professional huko nikasomea na nini, lakini sasa nilichokuja kugundua wanamuziki hasa sisi ambao tunachangamana na watu wengine wowote, unajua kuna watu wamejiwekea mipaka, wana mimi ni brand, mimi sitaki kukaa sehemu hizi.
Yeah. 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 Yes. No. Mm.
Kwa sisi ambao tunakaa kila sehemu huko ni rahisi sana watu kukwambia zaidi. Sasa sikiliza, unaona mapiano ilivyo, wewe mzee, unaona lile dude la kia Bana Boy, chapa kama lile.
Yeah.
Yaani mtu ni rahisi kukwambia hivyo.
Yes.
Lakini kiukweli kabisa katika sekta ngumu kuliko zote ambazo mimi nime experience au nimeziangalia kwa macho yote, mziki ni mgumu sana.
Yeah.
Mziki hauishii kwenye kuufanya. Kwanza unahusisha hisia binafsi. Kwa mfano mimi nikisema leo bwana, mimi nataka niwe msanii wa kutengeneza madini tu, labda mimi naelimisha moja kwa moja, au labda let's say kama Roma vile, mimi bwana, mimi nimejikita kwenye ku criticize labda mfumo, umenielewa?
Yeah. Yes. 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 Yeah.
Au mimi mtu wa bata, ni hiyo ni personal, yani ni kitu ambacho kiko ndani.
Mm. Yeah.
Lakini sasa mtu wa kawaida yeye anachojua, usipofanya vizuri wewe ni haujui kuimba, umeelewa?
Mm.
Lakini mziki, uimbaji na talent inaweza kawa kwa sasa hivi inacheza 5% tu.
Yes. Oh.
95 zote ni package, ni mfumo, ni pesa, ni branding, ni kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa mtu wa nje yeye anachotaka tu wewe dude limfikie na aruke, na kama alijamfikia wewe ni mwefeli.
Yeah. Hujui. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni rahisi yeye kukushauri.
Yes.
Ndio nikasema wanamuziki tunashauriwa sana na ni rahisi kwa sababu watu wote wanaamini ni kama kitu chepesi hivi.
Yeah.
Yeah.
Okay, zaidi yao na, mimi nahisi wewe unaweza kuwa rapper wa kwanza kuweka bleach kichwani 2018. Ulishare hiyo picha na ndio picha yako ya kwanza kabisa IG pale.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Yeah. Unawezaje hiyo wakati watunza misingi wengi wanaona kama vitu vya kiwaki?
Ukiachana tu na hizo kuweka rangi nywele, kuchanganya genre za mziki kama vile unafanya piano, kuna MC Maalim Nash akabadilisha mpaka jina la kutoka kwenye MC kwa sababu watu wa Singeli wanajiita ma MC.
Yeah, man. Wajiita MC.
Unanielewa?
Yeah.
We unawezaje kufanya hivyo, kubadilika na hao watunza misingi still uko nao kwenye lane moja ama ni aje?
Yeah. Yeah. Familia yangu, yeah. Mi nafikiri bwana, mimi nimeingia kwenye mziki kwa ambition zangu na focus zangu. Mimi muziki kwanza nachukulia kama skills ambayo inahitaji iheshimike sana. Na mtu ambaye anaweza ku, let's say tuende kwa mafundi.
Yeah.
Fundi amekuja kwenye nyumba yako akapaua, akapiga plaster, akapiga chopping yeye, akatengeneza furniture za ndani.
Yeah.
Huyo fundi sio mtu wa kawaida, kwa sababu anaweza kufanya chochote kwenye hiyo nyumba.
Yeah.
Sasa mtu ambaye anakuja pale kazi yake labda kuweka floor tu, alafu huwezi kuja kumshindanisha na mtu anaweza kufanya vitu vingi kwa pamoja. Kwa hiyo mimi sikuwahi kujilimit kwenye muziki wangu. Rap style, na mimi rap music kama hip hop huwa inaenda na fashion. Na fashion wewe unaitengeneza, sio lazima atengeneze mtu. Of course kweli nimebleach, watu wengine walibleach huko kabla ya mimi, lakini pia naheshimu mtu anaileta kitu chake kwenye rap. Nafikiri hapa Bongo kuna kasumba kidogo iliingia kwamba kuna vitu sio hip hop. Yaani bwana, ukipendeza pendeza sana macheni nini, wewe waki.
Yeah, so hip hop, yeah. Yeah.
Lakini mimi nakwambia ukweli, marapa wote tuliwahi kuwasikiliza wakubwa wa mtoni wote walikuwa wanafanya mitindo mingi sana, unyamwezi ulikuwa
Mm.
That
mwingi.
Definitely.
spirit, man.
Yeah, yani hiyo mimi naweza kama siwezi kufanya hivyo vingi, lakini naheshimu watu wanaofanya hivyo.
Definitely. Yeah.
Hayo kutengeneza nywele, wale kuna jamaa walikuwa wanaitwa NWA, yani ndo wagumu kishenzi miaka hiyo, kina Ice Cube walikuwa na kakali kichwani.
Mm. Against attitude, yeah. Yeah. Kina Eazy E.
Yeah.
Picha zao walikuwa na nini kichwani, ameweka kalikiti nini, yani unajua zile outcast
Definitely. Yeah.
Oh yeah.
wameweka vitu nini, yani unyama kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ni style tu, ni lifestyle. Mimi nimetokea Mwenge, labda Mwenge tulikuwa kuna lifestyle yetu ya maisha yetu kule, watu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi sio mtu wa macheni mengi, ila akija country boy hapa ana cheni pia 10, ndaheshimu. Si unanielewa?
Yeah.
Unajua huyu ndo country boy sasa.
Yeah. Definitely.
Akija Maalim Nashi pale amevaa fulana yake moja nyeusi, suruali nyeusi, mimi nitaheshimu, huo
Ama kanzu fulani hivi nini?
Yeah.
Kinyamwezi.
ndo mtindo wake yeye.
Oh yeah.
Lakini sasa siwezi kuponda mtu anayekuja na mtindo tofauti nikamuona wake. Hiyo sijawahi kuwepo, sijawahi kuponda na wala siwezi kuja kuponda.
Okay.
Mimi nimekuwa affiliated na watu ambao sio lifestyle zao macheni manini, lakini haimaanishi siwezi kuchill na mtu ambaye anafanya hivyo vitu.
Yeah.
Kwa lifestyle ya wana hip hop ni fashion.
Yeah.
Na fashion ni msanii mwenyewe anaamua na kaaje.
Definitely.
So inawezekana pia sio sahihi kwa mujibu wa maelezo yako, hata namna ambavyo mtu kama Young Lunya anashambuliwa maneno kwa aina ya rap yake anayoifanya.
Sio sahihi. Young Lunya, of course, shout out to him. Mimi mdogo wangu sana na mtu poa.
Kumbuka Cypher ile mwanangu mwanzoni kabisa.
Yeah. Yoman, yani, yeah.
Yeah.
Watu wanashambulia kwa sababu kwa wasanii naelewa kwa sababu ya competition. Yani mimi naweza nikamtoboa Young Lunya nikamchana chana vizuri tu. Tukikutana mtaani, wewe vipi? Unajua. Lakini kwa shabiki kila mtu ana, kama nilivyosema, wewe una kitu chako unachopenda, mimi nina kitu changu, ana kitu chake. Obviously kitu changu mimi ninachopenda unaweza usipende. Kwa hiyo mashabiki wana tabia kuexpress vitu.
Lakini hiyo zaidi yao nazungumza kwa rappers. Kwa mfano mtu kama Nikki Mbishi anasemaga wazi kabisa, unaona ni kama vitu vinaenda personal hivi, like mimi sikukubaliani na huyu kwa sababu ya aina hii na pengine anavunja misingi, ndio kitu ambacho kinazungumzwa.
Sijajua misingi ni nini, japo sijasikia hicho unachokisema, lakini misingi ya rap ni kuna aina ya midundo ambayo pia rap inaruhusu mambo kubadilika.
Yeah.
Tulianza na kabla ya boom bap kulikuwa kuna rap jiki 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 jiki, wakabadilisha, wakaja generation ya kina KRS-One wakaanza kuleta rap yao fulani, kutoka kina KRS-One wakatoka wakaja kina Nas, Jay-Z na nani, wakatengeneza rap nyingine.
Yeah. Definitely. Gangster. Yeah. Yeah. Definitely. Yeah.
Huku West Coast kulitokea nini inaitwa G-Funk, kina Snoop Dogg nani, wakaleta ule ugumu, lakini tuna boogie vile vile.
Yeah. Yeah. Funky. Yeah. Yes.
Kwa kina Lil Wayne ikaleta crunk, ikaja baadaye kuwa trap.
Mm. Yeah.
Yeah.
Umeendelea kina TI wanachapa.
Yeah.
Sasa siwezi kusema wamekosea kwa sababu rap ni maisha.
Mm.
Maisha sisi wenyewe mpaka dakika hatujajipata kwenye rap ya Tanzania, East Africa, kwa sababu bado tunachukua rap ya Marekani. Lakini kama kungetokea, shout out to my brother Pala, anajaribu kufanya, hajatokea tu huko kwenye spotlight, lakini yeye ana fuse miziki ya kienyeji kwenye rap.
It's zamani. Yeah.
Umenielewa?
Definitely. Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa. Kwa sasa inawezekana watu wanaojudge ni kwa sababu yeye ana interest zake binafsi. Kuna rap anaipenda, alafu anaona huyu mtoto anachana chana hivi, huyu wake huyu. Unajua zile zinaruhusiwa opinion, kila mtu ana opinion yake, lakini mimi naheshimu kila mtu anayefanya rap kwa sababu ndo anafanya rap iwe active.
kwenye generation ya sasa hivi.
Hakika. Sawa, unyama sana.
Got you, bro.
Yeah.
Zaidi ya nilikuwa unajua mi na P mara nyingi sana tunapataga time ya kupiga story nyingi sana na Bwana Mawenge, unajua.
Mawenge, yeah.
Yes. Juzi kati tulikuwa tunapiga story zetu fulani fulani hivi. Nakumbuka kuna vitu ambavyo vilienda kidogo. Nataka leo kupitia kipaza cha Bongo FM hii tuiweke sawa, alafu kitaratibu sana. Kuna vitu vilikuwa vimeenda viral kuhusiana na mitikasi mizima kwamba ngoma ilitumika kwenye GTA na vitu kama hivyo. By the way, ile story mimi nilijua kabla ya pale kwa sababu Mawenge alisha kunionyesha kidogo kwamba ilikuwa ni mobile game fulani na tulisha kuicheza pia. Nadhani ni ya developer mmoja kutoka Uarabuni, nakumbuka alinionyesha pale tukaicheza kidogo, na kweli soundtrack pale naiona ni ngoma ya washikaji zetu kutoka kwenye albamu yenu. Na nataka kufahamu sasa, kwanza tuiweke clear hii. Ulisema ni GTA kwanza.
Yeah, nilisema hivyo.
Nataka
Okay. Hii bwana kiukweli kabisa, nakumbuka nilihojiwa sehemu. Nafikiri ulimi tu uliteleza kwa sababu kiukweli sio GTA, lakini ni games ziko affiliated na GTA.
yeah. GTA, yeah.
Ni game ambazo zina action mission zile zile, na kama umeiona umeiona.
Mission kabisa, definitely, yeah.
Nafikiri kwenye ku address niliipa kama GTA sana kiasi ambacho mnaelewa kwenye kidonda nzi walijaa sana, kwa hiyo ikawa hivyo, lakini ni ukweli kabisa kama umeiona ni game ambayo inaitwa something like gangster crimes, vitu gani, umenielewa eh?
Yeah. Kweli, yeah. Definitely. Oh, yeah.
Kwa jamaa wametumia na sio moja, jamaa walivyofanya mwendelezo wake wakaitumia tena kama intro, yani inachapa mwanzo karibia mpaka inavyoisha ngoma.
Yeah. Oh. Yeah.
Unavyogusa pale unatafuta bunduki, unatafuta character nini, lile dude linapiga.
Yes. Yeah.
Kwa jamaa kule wametumia, na tuko on process kuhangaikia vitu vitokee, kwa sababu hizi international cases ni ngumu sana, kwa sababu kesi zozote ambazo zinahusisha pesa nyingi, zinahitaji pesa nyingi pia kuziendesha.
Yeah. Kweli. Yeah. Kweli. Kweli.
Kwa tuko on process, tumesimamisha mawakili wa kwanza, wa pili, sasa tunashukuru tumepata network huko nje.
Yeah.
Pia tunaendelea kwa sababu ni jasho letu.
Yeah.
Inshallah Mungu atafungua tu milango.
Na kidogo tu hapo, japo sisi ambao ilikuwa inahitajika kuzungumziwa sana, lakini kidogo tu hapo tugusie.
Yeah.
Mara nyingi sana zikijaga kesi kama hizi, wanasheria wa Kitanzania au wa hapa Bongo waga kama wanazikataa, wanaziogopa hivi, kuna namna. Nimesha experience kitu kama hicho.
Yeah, ni kweli.
Kwani ilikuwa vipi?
Kwetu ni hivyo hivyo kwa sababu tulipata ni crew ya wanasheria wa kwanza, lakini hata wao walivyoiangalia wakaona kweli kweli hii kesi, yani kweli jamani, hawaja ficha ficha wala mziki hujalia kwa background, huu ni mziki umelia mbele kabisa hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini sasa kuna ufuatiliaji, saa nyingine unahitaji kwenda kusimamisha mtu, kumtoa hapa kwenda kufuatilia kule, kwa sababu hawa unapo approach unakuwa na ugumu. Either wanavyoona wametoka huko East Africa, tunawachunia hii barua yao, tunachukua, wameuchuna uchuna sana, tukawasimamisha wa pili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapa sasa hivi tunavyoongea tuko na watatu ambao wanaweza kaleta matunda tofauti, kwa sababu tuko kwenye process nzuri, kwa sababu wao pia wanaanzia nje, hawaanzii Bongo.
Watu yeah. Yeah.
Nje ukisimamisha kesi, ukipelekewa barua unavyoipuuza ndo unazidisha ugumu wa kesi kabisa kabisa.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunaombea au tuombeane vitu vitokee, kwa sababu hakuna namna yoyote ya kufanya zaidi ya kuombeana na kusimamisha vitu vitokee.
Yeah. Hakika. Definitely. Na sisi pia tunaombea heri bana, kwa sababu pale mkwanja ukitoka bwana P Mawenge, si unatusikia mzee? Tuwe wote kwenye utajiri wako kakaangu bana. Bana.
Pia ame kiwalani sasa.
Yeah, utoke sasa kiwa.
Yeah.
Yeah, by the way pia napata taarifa kwamba mzee wangu pia tukiacha na mitikasi ya mziki, lakini pia ni mnoma sana kwenye mitikasi mizima ya matangazo mzee. Vipi huko?
Yeah, mi bwana nime of course sikuwa najua sana kama anaweza kufanya hivyo, lakini ilitokea tu studioni huko, manake mimi tulikuwa tuna studio yetu inapata deals za matangazo na nini. Mimi nikawa niko frontline sana kwenye kushauri bila kujua kama mimi naweza ku design hayo mambo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo baadaye mbona unafanya tu wewe, kwa nini usifanye? Kwa hiyo nilivyoanza kufanya officially naona vitu vikawa vinatokea. Kwa hiyo nafanya sana, nabuni, mimi nahusika pia, natokea pia. Kwa hiyo nafanya sana matangazo sana sana.
Unyama sana.
Ya bwana, kabisa kabisa.
Kujiongeza huko mzee wangu. Yeah, babu kubwa.
Yeah.
Noma sana. So kwenye ngoma yako Unazeeka Tafuta Bwana ni ngoma ambayo inaelezea zaidi ya kitu kimoja.
Yeah. Yeah.
Unazeeka tafuta bwana, manake we bwana umri unaenda, tafuta mkwanja.
Yeah. Yeah, tafuta bwana.
Unazeeka tafuta bwana, tafuta bwana mwanamke, kwamba bwana we mama vipi bwana unagonga 30 mpaka leo hatuoni barua wala nini, maskani inakuaje?
Wewe unaenda wewe. Yeah.
Yeah.
Unazeeka tafuta bwana, labda vile unazeeka sasa mrudie muumba wako Mungu.
Tafute Mungu, mtafute Bwana Mungu.
So Ni vitu vitatu hapo unavizungumza.
Yeah.
Exactly, kitu gani watu wanatakiwa wakizingatie kati ya vitu hivi vitatu kwenye message yako ambayo wewe umeizungumza?
Wavizingatie vitu vyote kwa sababu kila kitu kinaenda kwa nyengo yake, lakini kwenye main theme ya michano yetu mimi na Bwana Bele tumeangalia huu upande wa kizazi cha sasa hivi cha mitandaoni, tukaona bana, of course sawa watu watafute Mwenyezi Mungu au watu watafute mkwanja, lakini bwana hawa dada zetu bwana wamezidi.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tu tuwaseme kwa namna yetu. Maana najua mimi wamenishambulia kiasi chake na nini, lakini ujumbe umefika. Sisi tulilenga kuwakumbusha kwamba maisha ni zaidi ya hiko ambacho wao wanakifanya. Sio tu dada zetu wa mtaani, hawa maromodo wa wadogo zetu hawa wa kike wote tunawaona. Unaona kabisa mtu ataandika sijui manifest, sijui maana sijui nini, mwanaume ni mtakawe hivi. Unajua wale ni maromodo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna wanatuyumbisha sana dogo zetu huko mtaani, wanaona aha, mimi nikiwa kama huyu ndo unyama. Kiasi kwamba unaona sasa vidogo vyetu hicho viteenager hivi vinajibidua bidua picha masaa yote.
Na kuna Wanyamwezi tu wanakuja wanataka kuleta barua, wanawakataa.
Bwana wakataa
Kuna type zao wanazitaka ambazo
Standard, wanaita
kabisa ni
mwisho wa siku hawazipati.
standard.
kuna vitu vyao wameviumba, si wanataka kuwa kama jini, maana nataka mwanaume hivi, unajua
Yeah.
Ambaye hayupo duniani yani.
haiwezekani. Hayupogo huyo. Kwa hiyo yani wanachelewesha sana michongo. Mimi nikuulize mara ya mwisho mtaani kwako umeona zile gari pi pi pi, zina marembo rembo za harusi lini? Unaweza ukashangaa,
Amen. Zamani sana kweli kabisa.
Tarumbeta.
long time mzee.
Lakini ni jambo ambalo lina umuhimu kiasi hiko swala la mwanamke kupata ndoa.
Sio tu mwanamke kupata ndoa, ni mahusiano, kwa sababu hapa obviously mwanamke akipata bwana, manake bwana akapata mwanamke pia. Mahusiano rasmi yanahitajika kwa sababu kwenye engo zote za maisha yetu, ili uwe proper, uwe active kwenye shughuli zako, lazima useto. Mahusiano yana tabia ya kufanya useto kidogo, lakini kicultural au kitamaduni na kidunia, nafikiri mahusiano ndo yanabeba nafasi kubwa sana. Umenielewa? Yanabeba nafasi, yanamfanya mtu awe comfortable kwenye mitikasi zake nyingi.
Yeah.
Umenielewa? Alafu pia sasa tukiwa na wadada over 40 huko wengi, pia chuki zinazidi, unajua. Si unajua zile kwamba kwa hiyo tuseto hivi vitu viwe sawa tu.
Ah. Yeah. Sawa.
Oh yeah?
Zaidi wewe ni mtu ambaye umepitia kadhia ya mitandao yako, yani akaunti zako zilipata shida kidogo.
Sana.
Katika ile situation ni kuna namna gani sasa umeikabili na ulinzi umekuwa vipi sasa hivi ili isije kutokea tena? Maana zimekuwa ni common issues mzee kwa wasanii wengi.
Mi nathubutu kusema mimi nilikuwa mshamba sana wa mitandao, kiasi ambacho unajua si wenye karakta za ile hip hop zetu hizi.
Oh.
Yaani unaweza ukapiga picha ukaweka pap, ukaja miezi mitatu ijayo ndo ukafanya kitu kingine.
Ah.
Dunia bana imebadilika sana.
Yeah.
Kwa sasa akitokea dogo, bwana brother mimi mbona yeye, account hizo hapo, twende kazi.
Oh, endesha hiyo.
Easy.
Kwa hiyo mimi hiyo iliniathiri na sitaki kushutumu timu yangu niloitumia sana, lakini pia sisi wasanii inabidi twende na muda, especially wasanii wa kizazi changu kurudi sasa cha wazee wetu hao, kwa sababu hata wao pia wananasa.
Yeah. Yeah.
Kama unaona wanalalamika, hawajui namna kitu gani game linakaaje, tu posti nini.
Definitely. Yeah.
Kwa hiyo sisi inabidi tuingie huko, tujifunze ili tuwe active sana na tu control vizuri.
Mm. Yeah.
Mimi baada ya kupoteza account kiukweli mpaka sasa hivi naisaka, na nimetumia wataalamu wengi sana na wakadai mimi nimeanza kunasa kwenye email address yangu.
Mm.
Kwa hiyo jamaa hawajaichokonoa YouTube peke yake, wamechokonoa hadi email sina, na wakachukua hadi namba yangu.
Oh. Yeah.
Kwa hiyo ile michakato yote unayoiona labda mtu kazimia YouTube na nini nini, akutafuta kwenye email, mimi siwezi tena.
Yeah, yeah. Yeah. Oh.
Yeah, kwa hiyo nimefeli huko.
Yeah.
Kilichotokea nikasema mimi nimekaa muda mrefu sijatoa wimbo na hii mpaka dakika haina mwanga mzuri.
Yeah.
Mimi nimeanzisha akaunti nyingine. Huwezi amini mimi nimeanza zero kabisa.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo tafuta bwana ndo kama ngoma mpya kwenye hiyo akaunti mpya, na nikakusanya kusanya juzi kati hapa miziki yote ya zamani, huku tunaendelea kupambana na kule, nikaiweka kwenye akaunti mpya.
Yeah. Yeah. Ibena zaidi nakwambia nimeshauriwa mwanangu, kamata mtoto mmoja ya Bongo Movie nini ili interview zinoge.
Eti interview zinoge. Noma sana.
Hatari sana.
Unafanya na Belle 9. Ukimwangalia, unajua ukimwangalia tisa ni kama Ni kama vile mwana hip hop, yani
Sio kama vile. Yaani mimi hapo ukinitajia top 3 yangu ya hip hop, Bele yumo. Bele ni hip hop sana.
Top 3 ya wasanii wa hip hop Bongo.
Bele yumo. Yaani mimi Bele yule, sio yule jamaa bwana. Kwanza kabarikiwa sana, ana upendo mkubwa. Mimi hakuanza hapa tu kwa sababu mimi Bele nimeanza kuhang naye muda mrefu kiasi ambacho yeye mwenyewe sasa tukiwaza kutoa ngoma ananiambia, we bwana una namna zako na mimi naelewa R&B wake, kwa hiyo tunafanya ngoma gani? Unajua tumekaa muda mrefu kwenye mfumo huu, lakini tunaweza kwenda studio tukaishia tu kufanya vitu vingine lakini tusifanye kazi.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ni jamaa ambaye anaweza kunisaidia kiushauri kipindi cha wowowo. Nakumbuka kuna vitu vilitokea kupitia yeye, alinigusia waya akaniambia, Zaidi sikiliza bwana, wewe najua karakta yako iko ABC, ila hii hapa ivunje, twende hivi afu utaona matokeo. Na kweli yeah, yuko hivyo.
Oh yeah.
Japo kipindi kile mzee watunza misingi walikuwa walikumaini.
Ndio yale nilikuwa nayazungumza.
Watunza misingi
Wow.
Hatari
wakamwita rapa wa msimu.
wamenimaliza.
Rapo wa msimu.
Wamenimaliza sana.
Yeah.
Naweza nikapata ushauri wako pia ZAIIDYAO.
Yeah.
Unadhani ni muhimu mziki wa rap kuwa na tuzo zake peke yake, na kwa nini?
Kwanza tuzo zinatakiwa ziwe nyingi. Ziwe nyingi na wingi huo lazima pia rap, kwa sababu sio ka kitu kadogo, yani rap kuna makorokoro mengi sana.
Yeah. Definitely.
Kwa hivyo swali lako ni kwamba nadhani iwe hivyo, mimi nafikiria iwe hivyo, lakini sio pia tuzo moja. Lakini pia rap iingie kwenye muziki mwingine kama muziki.
Yeah.
Yani unazeeka ina gospel mle ndani, ina mjomba wa R&B, kwa hiyo sio mbaya kuingia kwenye kategori zingine zingine.
Yeah. Yeah.
Lakini kuwa na tuzo zake pia ni itaongeza chachu ya rappers, kwa sababu rappers wako wengi, nafasi iko finyu sana. Umenielewa? Tukisikiliza leo top chat, nilikuwa namwambia mshikaji wangu juzi, nikamwambia kweli tunafanya rap, tuna compete na wengine, lakini sisi hatuko kifua mbele kwa sababu rappers wengi ambao wako kwenye top chat wanafanya kwenye miziki mingine.
Yeah.
Yani unasikia mapiano fulani hivi, afro pop fulani hivi, uimbaji umetosheleza mwingi.
Definitely. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tukipata tuzo yetu manake itakuwa strictly hip hop.
Yeah, hip hop.
Lakini pia sisi wenye uwezo wa kufanya kitu kingine tuingie kwenye hivyo tuzo zingine ili kuchukua fans kuwaleta kwenye rap.
Yeah. Hakika.
Yeah.
Ibada time si ndefu tunakwenda kusikiliza huu mkwaju ambao bwana Zaidi ametuletea leo mkononi. Moja kati ya ngoma ambayo inasumbua sana huko mjini, ngoma kali kabisa.
Noma sana.
Ah, noma, unyama, idea kali sana.
Yaani hiyo ngoma Codax ikitokea uko zako unapiga ngoma afu pembeni kakaa mtoto wa kike pale ambaye hajabarikiwa ndoa.
Yeah. Yeah. Ananuna. Ananuna. Sasa unamuonea nani binti?
Anakuangalia jicho fulani hivi kwamba we vipi wewe?
Wewe binti unamuonea nani? Si utafute.
Kuna siku bwana niko kwenye walikuwa wanaadhimisha kitu, ilikuwa mkesha sio Christmas sio nini, kwa rafiki yangu nilienda, bwana njoo njoo nani tumechinja nini choma choma.
Yeah. Yeah.
Kwa sasa yule mshikaji wangu nilimpa ule wimbo tu, bwana sikiliza kuna muda mrefu.
Yeah.
Kwa sasa katika playlist yake kapiga kapiga kapiga, alivyouchapa huo, wale wa mama wote wote wakaanza kucheka.
Yaani lazima ufurahi, idea fulani hivi.
Sana sana sana.
Zaidi nikisikiliza wale watu ambao wamepita kwenye ile chorus ni so professional kiukweli.
Yeah. Ndo
Nataka kufahamu kuhusiana na wale.
bwana wale wakati tunautengeneza wimbo, kama nilivyosema wimbo ni wa miaka 4 nyuma.
Yeah.
Sasa na ulikuwa bahati mbaya kwa sababu producer alinipa, anajua mimi mtu wa kupenda kufurahi, mtu wa masiara, kwa alijirekodi, nafikiri alitoa sehemu akanitumia mimi.
Yeah.
Oya Zaidi, sijui anaimba vile.
Yeah.
Nikamwambia oya, mbona huo wimbo? Akaniambia we kila kitu kwako wimbo, tuacha kuzingua bana, vitu vingine viache.
Yeah.
Kwa hiyo tulipofika time ya kurekodi, ya kumshawishi mimi atengeneze beat, tumeshawishiana muda mrefu sana.
Yeah.
Siku hana kazi tu, kwa sababu nikamshawishi tena mara nyingine na nyingine, akaanza kuchapa beat na vitu kama hizo. Hivyo timia tukasema mzee wangu sisi hata tufanye, hata tumchukue mwimbaji gani wa kawaida kwenye hii mambo yetu huku, hawezi.
Yeah.
Tutafute watu ambao wanakuwa huu ndo muziki wao. Kwa bahati nzuri kuna studio nilienda nikakuta jamaa wana rekodi hizi kwaya za Kikatoliki.
Oh. Yeah, yeah.
Nikamwambia ndugu zangu, mimi nina kitu changu. Nimetumia tu nguvu ya kutosha.
Lazima.
Nimetumia nguvu bana.
Kwa wale ni wakatikista kabisa, si katekista.
Kabisa.
Unajua haja ukisikia ile kwaya ni yenyewe kabisa yani.
Kabisa. Kwaya kabisa 100% wanaitwa the Southern wale.
Yeah.
Na wenyewe ilikuwa haina kwamba noma ilikuwa sehemu gani unaosema ulitumia ushawishi mkubwa
Noma kabisa. Kwa sababu wao ni tayari wako based kwenye mziki ule, hawafanyi mziki wa kidunia.
wa Mungu ya
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikamwambia bwana, mimi hapa unachokifanya tumetumia tu lugha yangu ya kimtamtaa, lakini hapa mimi nawakumbusha watu
kuhusu Mungu.
Yeah.
kuhusu Mungu, lakini basic watu waoane, ni unajua zile.
Lakini yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi ninakosa gani wazee wangu? Kwa hiyo jamaa wale wakakaa wakaangalia.
Yeah.
Wasema ngoja tuone.
Yeah, ikapigwa.
Wakachapa, ilipotokea ikawa maajabu kama vile.
Okay.
Yeah.
Hakika.
Nice.
Nataka kufahamu pia na kuhusiana na Kile kakiitikio kwale kama alivyosema Haja kanaingia sehemu tatu tofauti.
Yes.
Plani ziko vipi? Kwa sababu pale kama namuona Lwaga hivi, alafu anadondoka zake madude
Linahitaji, by the way, ni kama linahitaji remix zaidi yani.
tena za kutosha, si moja yani.
Bana, kabisa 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 kabisa. Tuko on process kama nilivyosema, kwa sababu ndio kwanza nimetoa video juzi juzi tu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu akaniambia bwana hapa weke sio rapa ura, nikamwambia mimi hapa mambo ya marapa sitaki.
Yeah.
Anko mimi bana, mimi nataka kitu tofauti. Marapa ni kweli washikaji zangu kweli wanaweza kachapa wote hao kina nani nani nani, lakini sasa mimi si nishachapa tayari.
Ndio. Yeah. Ndio.
Remix nahitaji kama mlivyosema, au mjomba Lwaga hapa au si bidada nani, yani vitu vitokee tofauti.
Yeah. Yes.
Yani remix iwe kwa hii remix, lakini iwe ina taste tofauti na ambavyo watu wamezoea.
Yeah. Yeah. Bwana
Kwa
So tayari umeshafanya mawasiliano naye ama?
tutambulishe. Yeah.
bado sijamtafuta mtu yeyote, lakini tuko kwenye level ya kwamba ngoja video tumeshatoa, watu wasikilize video kidogo, kwa sababu remix ni kwa sisi wasanii ni jambo la siku moja tu.
Hakika.
Alafu unaweza kama umefanya leo kesho ukatoa. Kwa hiyo bado naangalia kumekaaje, alafu tutajua kitakachotokea chochote.
Challenge haijafunguliwa bado?
Challenge sio ya mfumo wa kurap, sikutengeneza mfumo wa watu kuingiza sauti.
Yeah. Yeah.
Challenge iliyokuwepo ndo kama unaona macomedy wanafanya kule TikTok.
Yes.
Mimi mwanangu sijawahi kuwa na namba yoyote TikTok, ila ninavyoongea hapa kuna zile nahitaji ndio hizo challenge zaidi ya laki, yani watu wanajirekodi upande wao huko wanafanya.
Ndio. Yeah.
Nimeona Wakenya wengi wanaona kama muziki wao pia wanafanya. Kwa hiyo mimi binafsi na experience kitu kipya kwa sasa hivi, kwa sababu mimi ni mgeni wa mitandao pia.
Definitely.
Yeah.
Bwana tutambulishe ngoma bwana mzee wetu.
Bwana, kabla hajamaliza ZAIIDYAO bwana, cha mwisho ndugu yangu bwana. ZAIIDYAO bwana, we msanii upo.
Yeah, man.
Wanasema kwamba mziki una uchafu mwingi.
Yeah.
Recent tunaona watu wanalalamika bwana, mimi kupata kodi mpaka niitwe chumbani.
Yeah, yeah.
Huyu anasema kwamba vitu vya namna hiyo.
Yeah, yeah.
Ukiwa kama brother na mtu ambaye upo kwenye industry, una kipi cha kushauri kuhusu management pamoja na wasanii wake?
Yeah. Kwanza nashukuru vitu vinatokea kwa upande ambao ndo unahusika, umenielewa? Zamani unaona hawa kina Nikki Mbishi pamoja na kwamba wewe sio ni game hii, watu walikuwa wanaona kama wamechanganyikiwa au mahater. Lakini kiukweli game lina vitu vingi kuliko hivi tulivyovisikia juzi.
Yeah.
Na usmart wa watu wa rap mara nyingi huwa hawataki kuhusika huko, ndio maana unaona wengi hawapati nafasi na vitu kama hizo. Lakini huu uchafu kwenye game upo, na ndio maana unaona watu wenye vipaji vya kutosha. Sio tu kwenye rap, hata waimbaji fulani smart kwamba mimi bwana limit yangu ni hicho, mimi sifanyi. Kama unataka nifanye, mimi sifanyi game tena, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru vinavyotokea, at least sasa wale watu walikuwa wanatupa maushauri mengi kwamba vitu havitokei, sasa hivi
Yeah.
Wajue kwamba kutokea kwake ndo mambo haya.
wanaona kutokea kwako kuna mambo haya. Kwa hiyo mimi ninachokisema, wasanii wawe na msimamo.
Yeah.
Kiukweli kabisa msimamo ndo unajenga thamani yako hata kama itachelewa, kwa sababu tumeona wadogo zetu wengi vitu havijatokea nje vingine, lakini wadogo zetu wengi wanaingia kwenye sehemu ambayo si sahihi, wanadhalilika kwa sababu tu anataka fame, anataka watu wamjue, anataka unajua zile.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo mimi nataka kitu cha kwanza wanapoingia kwenye muziki wao wasimame kwenye nguzo zao, wawe na art yao, alafu wasiyumbishwe, kwa sababu haya mambo yote haya yanatokana na madogo kutokuwa na sehemu ya kusimamia. Kuna mtu alisema usiposimamia kitu chochote, kitu chochote kitakuangusha.
Yeah. Hakika, hakika.
Yeah. Kwa hiyo wawe na msimamo, wasiyumbe. Dhiki hizi zimeumbiwa tu, tunaweza tukakaza vile vile afu akatokea mtu au ikatokea mradi. Sisi game yetu hatukutegemea, I mean game si wimbo wetu na pia hatukutegemea kwa sababu huo wimbo wenyewe kwa hata kuita wala watu wengi hawajui.
Yeah. Hakika, yes.
Umeona? Kwa hiyo waamini kwa wanachokifanya tu.
Yeah.
Yeah.
Ibana amini kubwa sana, kubwa sana.
Nimeenjoy by the way interview yako mwanangu, imekuwa poa sana.
Yeah.
Yeah, sure.
Imekuwa nzuri sana na mafunzo yamekuwa ni mengi sana humu ndani.
Yeah.
Ibana, kwa heshima kabisa, kwa heshima kubwa kabisa ZAIID mwenyewe atutambulishe hili ngoma.
Yeah.
Kwa heshima wanetu wanakuambia.
Yes, okay. Okay, mimi naitwa ZAIID Zaid. Bana wimbo wangu mpya huu unaitwa Tafuta Bwana, na nimeutoa officially kabisa siku mbili nyuma tatu huko.
Jaha.
Naomba tuupokee, tu support. Nimejaribu kusihi tu dada zangu na vitu kama hizo. Watu wa request waingie kwenye mitandao ya kijamii, wadili na ZAIID kwa sababu ndo nimeanza upya. Wani support angalau na mimi niwe na tuna huko mtaani bwana.
Yeah.
Tafuta Bwana by ZAIID featuring Belle 9.
Ibada tafute bwana ZAIID yuko hapo, bali nene alikuwa ndani pia. Misi kama vipi tuna sign out, tunaagana kabisa.
Sure.
Wakati tunaenda kusikiliza ngoma, hatutarudi tena. Yaani wakirudi zinarudi habari hapa. Codax nilikuwa hapa, mwanangu Haja Incredible alikuwa pale, DJ mkali kabisa Master Vibe alikuwa anatisha kwenye switching kule. Wanaitwa kina Jazz wamefanya unyama sana. ZAIID tulikuwa naye hapa na ni mengi zaidi umeyapata, ilikuwa ni nzuri sana. Si kama vipi, tupatane kesho, tuvutane kwenye mitandao ya kijamii kote huko.